Huwa mubaya na leo mbona kitaumana, kwa haki yangu tanitoa tanyama. Oh, siandafi, siandafi, ukijifanya mento ntakuonyesha uchizi. Ai, siandafi, siandafi, oh, kimeumana.
Niombe lift hapa, maana masuala ya kupanda boda boda haya hata sio mazuri.
Hey, jamani, mama yake chumvi nyingi. Unachota maji, mkweo yuko wapi? Mpaka unakuja bombani unachota maji mwenyewe. Mama yangu, nimekuletea mimi mwanamke kipenzi cha roho yangu kwa ajili tu ya kukusaidia kazi ndogo ndogo kama hizi mama. Tukiachana na hiyo pia nimetoka huko kuzurula kwa sababu mashoga zangu wengi, tena mashoga zangu, marafiki zangu wengi niliosoma nao sijaonana nao muda mrefu. Nikasema ngoja niingie kwenye madaftari kidogo, eti madaftari, madrafti, umeelewa? Ili niweze kusalimiana nao na vitu vingine. Nimekutana nao wengi sana. Nimekutana na Mudi Kitimbo pale, umeelewa? Kuna Mudi Pepe nimeona naye, kuna MC mwenyewe mzee wa kunyonga.
Chumvi, mwanamke wako nimemtimua.
Yesu! Hi! Umemfukuza?
Jamani, fanya haraka haraka, si unajua tunatafutwa. Sijui wale askari wanakuja. Odi ile kule ile.
Wapi?
Si pale ndo odi.
Huko.
Huko. Oh, sijaziba gari haraka.
Huyu tumemkosaje sasa? Nakwambia gari nyeusi ile pale, ifate, ifate. Eh? Na yule mimi na uhakika kabisa atakuwa na matatizo yule.
Unajua ilianzia pale pikipiki ilipozima ghafla ndio tulipata shida pale.
Okay, nipeleke kituo cha kati, nitajua tunafanyaje. Nitajua tunafanyaje. Ila naamini kabisa yule atakuwa na matatizo.
Mwanamke anavuta bangi hadharani, anakaa hapo kichochoroni anavuta bangi, watu wanapita wanamuona. Ndio sheria?
Jamani mama, mama we, mama wewe, umeshayabananga. Mama umeyabananga tena umeyabananga makubwa kuliko hata unavyofikiria mama yangu. Unamfukuzaje yule bila kunishirikisha mimi? Unamfukuzaje mama?
Sasa nakwambia hivi, wewe unavyoniambia ningesubiri, anavuta bangi maaskari wangepita waje watukamate hapa. Ungejisikiaje wewe? Tukamate usikie mamako kwa polisi kisa anafuga wavuta bangi. Ungejisikiaje mwanangu?
Mama, mama, wewe usione mimi nahitaji jeuri ya shughuli hii kusema nitaifanya kwa pambe, shughuli ikawa pambe.
Mimi sina uwezo wowote mama, acha nikuchane. Umefanya kosa kubwa kumfukuza yule, kwa sababu ukiangalia huyo mwanamke uliyemfukuza ndio mwanamke mwenye miela. Mimi naishi kule Arusha ni Mario. Nalelewa mimi. Umeelewa? Sina chochote. Shughuli ile kwambia itakuja kuwa pambe, sijui pambe, sio kama hela kutoka mfukoni kwangu. Mimi mwenyewe sina dala kipande. Wakati nafika kule nilikuwa nauza viatu mimi. Nilikuwa nauza viatu hizo vya mtumba. Dada akanionea huruma, wewe kaka handsome kidogo umefanana na Professor J. Hebu njoo basi tuzungumze. Nikamwambia sawa, hamna noma. Nikazungumza naye, mara babake kanipenda. Kunipenda baba yake na yeye mwenyewe mwisho siku bana, hota kwa moja ya familia yetu, mwanangu huyu hapa nakukabidhi. Mpaka shughuli ya huku ninayekwambia itakuja kuwa pambe, baba yake na mama yake wameshirikiana, wametoa milioni zaidi ya 8 au 7 hivi ya kwa ajili ya shughuli tu hii ya huku. Umemfukuza yeye, ai, tunafanyaje shughuli mama?
Sasa Chumvi mwanangu, kumbe yote ulikuwa unayajua. Mbona hukuniambia mapema mimi?
Mama, hakuna mwanamume anayekubali ujinga. Mimi nikajua jambo itakuwa asili tu. Umeona bwana? Lakini mwisho wa siku baada ya kutokea hilo ndio maana mimi nakuchana ukweli mama. Ukweli ni kwamba yule mwanamke ndo kila kitu katika maisha yangu. Wewe umekosea. Hasira zako zingine unakuja nazo tu za speed speed unakuja kukosea. Angalia sasa.
Sasa wewe ndio umeharibu kila kitu, kwa sababu ungeniambia tangu mapema mimi ningemwambia tu yule mama taratibu kwa kumbembeleza, mwanangu usivute bange nje, basi mwanangu kavutie bange hata chumbani kwenu. Sasa wewe mwenzangu mimi kuniambia chochote, nijue labda yule kaleta hela za kufanyia shughuli. Nimemtimua lakini nilikuwa sijui mwanangu. Sasa tunafanyaje babangu?
Unaniambia mimi nafanya nini mara mimi acha mimi wacha mambo mengine mara mambo bwana.
Sasa unaondoka unakasirikaje jamani eh? Bora hata tukae tujadili tujue tunafanyaje Chumvi.
Anaendeleaje?
Nilimwacha kwa daktari, amesema atanipatia huduma.
Ah, wanampatia huduma lakini bado hajaanza kuongea.
Bado.
Sasa mie niko hapo nje, kama litatokea jambo lolote linalohitaji fedha, wewe ni cheki, kila kitu nitakilia kitakuwa kiko sawa sawa jirani.
Sawa. We, uko kwa daktari, je, yuko?
Yale mbona chachwi? Au wamekaa na chanjo ya corona nini? Ila utengeneza hii ujue atakuwa roho mbaya. Atakuwa roho mbaya sana. Kinibu baba yao. Baba yao. Oh, sawa. Alright. Si tuko timamu.
Hivi mzee wangu, utaacha lini kunywa pombe? Ifike kipindi iwe mwisho wewe kufanya hayo mambo mzee wangu. Unataka mpaka ufanane na komba ujue sasa hivi? Kitegemeana maisha ya nyumbani kwetu hapa ni magumu.
Sasa pombe. Namwagilia moyo.
Inafika stage mpaka panya wameamua kuhama nyumbani hapa kutokana na hali yetu ngumu ya maisha mzee wangu.
Sina maisha magumu.
Ya, ndio Kamugisha. Okay, mbona kimya mpaka saizi? Na wewe unajua kabisa fika kwamba mzigo uko kwenye gari yako. Na tumekuambia kwamba asubuhi uwe umefika site. Mpaka saizi hujafika, si ndio? Kwa hiyo sisi tukae tukusubiri wewe. Kamugisha, unanijua vizuri, si ndio? Nakupa masaa mawili.
Sitaki maongezi mengi.
Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Oh,
Jamaa, si kwa nini nimempa gari huyo? Yaani kifo kama nakiona hivi.
Vipi mkuu, kuna shida?
Simuelewi ndugu yako.
Kwa nini?
Anachokiongea mimi sikielewi. Ila acha tumpe masaa mawili.
Hali yetu ni ngumu, wala huwezi kuupinga ukweli. Na huo ndo utabaki kwa ukweli siku zote kwamba hali hapa nyumbani ni ngumu.
Watu wanamwagilia moyo, wanakunywa mambo wanayoweza. Sisi tunapata mambo yetu tunamwagilia. Puzi.
Sawa, lakini mimi ukifa nitakuzika. Sawa mzee wangu, mimi niko hivi kidogo.
Oya. Oya, Chandimu. Mimi hapa ujue mwenzio mimi nakuangalia tu. Unahangaika hangaika hapo unasuasua mipira yako. Oya, oya. Bei ya mipira mimi yote naijua hiyo. Mpira mmoja unauzwa buku. Sasa hiyo ni miwili. Hiyo buku yako ukimaliza mipira hiyo unapata buku mbili. Sasa buku mbili hiyo tunaikata pasu. Hiyo buku yako hiyo utajua mwenyewe. Ila buku yangu mimi pita pale kwa Gilbert, kwa Gilbert. Mwambie akupe kinibu. Hii ngoma hii haifiki, itanichanganya kidogo, itanikunguzua. Kunguzu. Unasonya? Unanisonya mimi? Wewe unapata wapi jeuri ya kunisonya mimi wakati mimi ndo nakusaidia wewe? Wewe msaada wako hapa mimi, wewe baba yako kwa kuacha kidogo dogo, anakula starehe huko nchi za watu, mama yako anakula starehe huko. Mimi najitolea kukuhudumia hapa, unakula tunachopata. Wewe unanisonya. Wewe kwa kiburi unanisonya. Ah, huu wema wangu. Huu sasa huu unakuwa ndo wema wangu ndo hii. Ah! Sikusamei mpaka uje akinibu. Yaani.
Oya mwanangu vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Niambie.
Sema nini? Nimetoka huko, unajua mimi mgeni mgeni, si unaelewa? Mazingira fulani. Nilikuwa namuulizia Pusha.
Pusha?
Ah, babu unaletea habari gani? Kwani uelewi au? Sadali. Hujasoma michongo au?
Hapana, simfahamu Sadali wala Pusha mimi.
Wewe mbona unaletea michongo? Ah, tulia basi, mbona unaleta mapepe? Unaletea michongo hiyo vipi? Sasa unadhani mimi naweza nikakuchoma au nichukulia mimi polisi? Polisi gani ya mitatu kama hii mwanangu? Mimi na alosto. Babu fanya mpango, mimi nitakutoa fresh baridi.
Au sio? Unanitoa shilingi ngapi?
Usijali miteni fresh nakupa.
Geukia huku tuongee.
Huku mwanangu potokea. Da, kumbe nilikuwa najizungusha mwanangu, kumbe sehemu yenyewe huku huku. Baridi haina noma, twenzetu.
Oh, kimeumana.
Mungu akubariki sana. Mimi sina cha kukulipa zaidi ya kukwambia asante, asante sana bwana Gwiji. Mungu akubariki bwana. Asante bwana.
Hamna shida bana.
Ah, nishapoa ndugu yangu.
Pole lakini. Ugua pole.
Asante sana.
Basi sasa ngoja nikuache ndugu yangu.
Ndio. Sawa.
Ila chochote kitachotokea naomba nijulishe.
Wewe ndo Mangende?
So Mangende, Mambwende, nukta mpaka nukta dokta.
Okay, sawa. Jina lako ni gumu sana. Hivyo ni kabila gani?
Mimi hapa ni Mzalastani.
Lastani? Toka kukua kwangu sijawahi kusikia kabila kama hilo wala kuona popote. Ndo kabila gani hilo?
Ah, Mzalastani yani kwa hilo ni kwa Kiingereza. Kwa Kiswahili maana yake ni Mzaramo. Kwa mimi nimeliweka in English. In English tunasema we say Mzarastan.
Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Oh, kimeumana. Ona kimeumana, kimeumana, kimeumana. Oh, kimeumana. Aya, kimeumana, kimeumana, kimeumana. Oh, kimeumana. Wanangu, zuruma mbaya, ukizurumu mwisho huwa mubaya. Na leo mbona kitaumana, kwa haki yangu tanitoa tanyama. Oh, siandafi, siandafi, ukijifanya mento ntakuonyesha uchizi. Ai, siandafi, siandafi, ukijifanya mento ntakuonyesha uchizi.
Yani ni uchizi fulu taira aloiba humu ndani kaibiwa, napata wapi usingizi? Chombo kwa hewa, dakika moja sitaki kuipoteza. Oh.
Chipaka on the beats.